Mtakula mema ya nchi. Jamani, tunaenda kuvuka mwaka, nisikilizeni vizuri, tunaenda kuvuka mwaka. Kama tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Tukikataa, tutatengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ukitembea na kiburi kwenye kumcha Mungu, utatengwa tu, utatengwa. Njooni tusemezane, njooni tuombe. Tuko kwenye kusemezana na Mungu hapa tangu wiki iliyopita, tunasemezana naye, Bwana tusaidie, Bwana tutie nguvu, angalia maisha yetu, angalia watoto wetu, njooni tusemezane. Lakini njoo tuombe toba, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, tuko tunaomba toba, tunamkaribia Bwana, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji, kama sufu. Sufu ni vitu vyeupe sana, ni manyoya ya kondoo wanaofugwa Israeli kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoni tusemezane, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, yaani mjapokuwa na maasi makubwa sana, Mungu yuko tayari kutupokea. Mungu yuko tayari kuturehemu. Usijikaze kutembea na dhambi. Mwaka huu kama mmetembea ukiwa unachechemea katika uovu, acha biashara hii kufika hapa tulipofika, achana nayo. Tunataka kufanikiwa, tunataka kuinuliwa, tunataka kumwona Mungu. Hii biashara iishie hapa. Bwana asifiwe sana. Nimeona hata sasa mwaka huu kanisa letu tunahitaji sana kubadilika tukivuka. Kanisa letu hamtoi mafungu ya kumi, hamtoi zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamtoi zaka, mnamwibia Mungu, hamwezi kubarikiwa. Kanuni ya kanisa letu tunaloongozwa nalo limekubaliana zaka ni sehemu ya Ukristo wa mcha Mungu. Msivuke na hii tabia, nawaambia hapa, msivuke na hii tabia kabisa. Mwaka unapoanza wakisema watu